Kama haijakamilika, unakuta inaanguka.
Mhm. Mhm.
So we are really hoping that all the stakeholders watakuwa involved, because now huwezi ambia mtu afanye soil test na hata ajui atapeleka wapi, hujamuadvise.
Mhm. Yeah, that's true.
That's why watu wanakuja wanachukua permit, wanakuja kunakuwa na engineers ambao wanakuwa wako pale.
Mhm. Mhm.
So if all these stages and all these steps kila mtu atafanya vizuri, hatutakuwa na majanga ambayo tumekuwa tukiona pale, because unakuta watu innocently, bo umeenda, nyumba imekamilika, imeambia iko vacant, unaenda unalipia na unaingia.
Mhm. Yeah. Mhm. Unaingia. Mhm.
So then wakati tunasikia mambo kama yakifanyika, then tunasikia leaders wakisema you take responsibility.
Mhm.
How? Because wewe yako umejua nyumba imekamilishwa. So yeah, so wewe unajua imekuwa certified na the government and the engineers.
Yeah, unajua nyumba iko sawa. Mhm.
So it's something that all the stakeholders, starting now from this NCA to the engineers na wale watu wengine wote, they are supposed to take their personal responsibility and do their work.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah, watu wafanye kazi zao, Mr. Kimotho.
Yes.
And as we wind up, I can see here they're saying that is page 20 of the national news. They're saying that bribes hurting small suppliers. Ilitoka from the Auditor General, Nancy Gathungu. She said that an audit has exposed complex web of dubious dealings in counties where payments intended for small suppliers with no connections, top officials in devolved units are cancelled with the funds diverted to those in favor. This is wrong. Corruption inaingilia hapa, Mr. Kimotho.
And na unaona mahali inaingilia kwanza, yeye ameleta mahali pazuri sana mambo ya procurement processes. So unakuta kama wewe kwenye kampuni yako hujui mtu kule ndani, hauna hiyo pesa ama una hizo connection, unakuta kampuni yako inanyimwa kazi. So it's something that it needs now to stop from each and every government agencies, na pia ndio tuwe fair, because unakuta kuna wale ambao watakuwa ndio wanapewa opportunity every time na kuna wengine wananyimwa.
Yeah.
Yeah.
We have 1 minute. What do you have there?
So kuna a lot of so many other stories.